Asubuhi njema popote pale ulipo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu tuweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu kwa leo kwa kiufupi. Jina langu ni Benson Mwanza. Leo hii nataka tuweze kuangalia kitabu cha Isaiah sura ya 49 mstari wa 8, na pale nitaangalia part yake B yake, na pale inaanza na kusema, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Angalia pale, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Na pale ni Mungu anazungumza pale, na anazungumza na huyu mwanadamu. Huyu mwanadamu inaweza kuwa ni wewe, inaweza kuwa ni mimi, lakini wewe na ambao unatazama hii video, jiweke pale na Mwenyezi Mungu atakuwa anatenda makuu, na ili niweze kuzungumza na wewe. Unaona hapa Mungu anasema kwamba atamuhifadhi, na pia kutakuwa na agano kati yake na huyu mtu, na ambalo ni agano na ambalo Mungu atamfanya huyu mtu ili kuinua nchi hii. Na huyu ni Isaya msikilizaji ambaye anazungumziwa hapa, na anasema hivi, na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Yaani in simple hapa anazungumzia kuhusiana na sisi, maana wakati mwingi utapata yule mwovu shetani anachukua sehemu za maisha yetu, anachukua hata mataifa, anachukua nchi yetu, anachukua familia zetu, anachukua maeneo yetu ya kazi, na anafanya kwamba hali inakuwa ngumu katika maisha yetu. Lakini wajua kwamba tuko na nguvu, wajua kwamba tuko na nguvu ya kubadilisha mambo, jinsi hili neno linavyotuambia, nami nitakuhifadhi wewe. Yaani Mungu atakulinda wewe, na hata kulinda tu uendelee kurukaruka, hata kulinda tu uendelee kufanya jinsi unataka. Mungu anakuhifadhi maana ako na makusudi na wewe, ako na mpango na wewe, na huu mpango atakuwa na agano na wewe, na ili aweze kukutumia kuinua nchi hii, kuinua hiyo familia yenu, kuinua hiyo kampuni unaofanya kazi, kuinua ili taifa, kuinua mambo mbalimbali katika ulimwengu, na ambayo yule mwovu shetani amechukua usukani na kuyafanya kuwa magumu. In simple, tuko na mamlaka ya kubadilisha. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, mtakapoamini mtapewa mamlaka. Yaani mko na mamlaka ya kukanyaga scorpion, kukanyaga. Na anasema pia, anaendelea kusema ya kwamba mtatoa mapepo. Angalia pale mstari Marko sura ya 16 mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Na angalia pale juu ule mstari tumesoma, Mungu anazungumza na Isaya na anamwambia, nitakuhifadhi wewe Isaya, na nitakuwa na agano na wewe, na nitakutumia wewe ili kuinua hii nchi na kuwaridhisha urithi uliokuwa ukiwa. Yaani pala na ambapo paliporwa, mala na ambapo paliibiwa, mala na ambapo pamebaki kuwa upatupu na panastahili kuwa na mambo na ambayo ni ya kupendeza, yaani yataweza kurejeshwa. Na Yesu Kristo pia hapa anakuja anarejelea tena, anatuonyesha mamlaka tulio nayo, na anasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Inaweza kuwa sasa hivi si agano la kale, ni agano jipya. Na Yesu Kristo anatuambia hivi, tutakaoamini kwa jina lake Yesu Kristo tutatoa mapepo, tutanena kwa lugha mpya. Sijui nini hicho shetani amechukua katika maisha yako na akabadilisha. Uko na mamlaka ya kugeuza mambo, uko na mamlaka ya kusitisha shughuli za shetani katika eneo unaloishi, katika hili taifa la Kenya, na hata mahala na ambapo amejaribu kumanipulate watu. Uko na uweza wa kuweza kubadilisha mambo na kuweza kubuni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Iwe ni katika familia yako, iwe ni katika maisha yako, wewe uko na mamlaka, maana Mungu amekuhifadhi. Mungu hajakuhifadhi uendelee kujigamba. Mungu amekuhifadhi na ili uweze kurejesha mambo na ambayo yameporwa na yule mwovu shetani, mambo na ambayo unaangalia unasema vijana wetu wanaangamia, lakini si uko na mamlaka. Mungu amekuhifadhi ili wao vijana wasiangamie, ili uweze kukemea mapepo na ambayo yanasumbua vijana wetu, uweze kukemea mapepo na ambayo yanasumbua Wazee wetu, wanasumbua mama wetu, wanasumbua wake zetu, mabwana zetu. Tuko na mamlaka. Si wakati wa kulia, si wakati wa kwenda kuketi chini na kuanza kunungunika, la hasha. Ni wakati wa kuchukua usukani na mamlaka na kutangaza kwamba hii hali itageuzwa. Yesu Kristo akasema kwamba tunapoamini kupitia jina lake tutatoa mapepo, na sisi tumeokoka, tumeliamini hilo jina, ndo sababu tumeokoka. Hivyo tuko na mamlaka ya kubadilisha hali zote. Si wakati wa kuwa na wasiwasi eti shetani ameinua watu wake, la hasha, sio wakati. Ni wakati wewe nawe uinuke na umwambie Mungu, nitabadilisha. Mungu anasema nataka kuinua hii nchi kupitia wewe ambaye unaitazama. Nataka kuinua hiyo familia kupitia wewe. Nataka, kwa maana nimeingia katika agano na wewe. Wewe ulinikubali nikakuwa baba yako, ukaokoka, umemkubali Mungu. Hivyo uko na mamlaka yaliyo juu zaidi, maana umeliamini jina lake Yesu Kristo. Kwa hivyo twastahili kufanya nini? Tunapokemea, kama ni ukoo wenu, unakemea mapepo yanaondoka, na kisha wewe unaweza kutangaza. Yaani ni kama mfano tu, maana yale mapepo yalikuwa yamechukua usukani. Neno la Mungu linatuambia malaika wako chini yetu. Unaposoma Zaburi, yani simple ni wafanyikazi wetu. Kwa hivyo katika hiyo hali unayoikemea, kama ni mtu ameokoka umemhubiria, acha tangaza katika maisha yake, malaika wa Mungu achukue usukani. Mahala unapokemea mapepo, hakikisha kwamba unatuma malaika wake Mwenyezi Mungu wakachukua usukani pale. Maana angalia, Yesu Kristo akawa anazungumza kuhusiana na kukemea pepo. Mathayo 12:43-45 asema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahala pasipo maji, akitafuta mahala pa kupumzika asipate. Alafu usema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aione tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Yaani unapookoka si pala pa mchezo. Unapookoka unastahili kutembea na huyu Mwenyezi Mungu. Usilete mchezo, maana yale mapepo yaliyoondoka wakati ulipookoka huenda yakarudi. Yakikuja apate kuna utupu ndani yako, hakuna neno la Mungu ndani yako, wewe umeshika mambo zingine, basi yataingia. Na ndio sababu unasikiaga mtu akibackslide ndo anakuwa mbaya zaidi. Na nikirudi pale juu, sijaondoka katika topic yangu, ni kwamba unatangazia hiyo hali inabadilika na una reassign. Unasema leo hii hapa kutakuwa na malaika wa Mungu, mapepo hayatarudi tena pale, maana uko na nguvu na uko na mamlaka kupitia jina lake Yesu Kristo. Hatari na hatia ni wakati unapoondoa yale mapepo na utaassign malaika wa Mungu pale, itakuwa ngumu. Nawe pia unapookoka lazima uweze yale mapepo yanapoondoka ndani yako, lazima ulete neno la Mungu ndani ya maisha yako, lazima uwe na uhusiano na Mungu, na ili yale mapepo yasije yakarudi. Tujifunze msikilizaji, katika hali zetu za maisha, tusije tunaacha mambo yanakuwa kunakuwa na pengo. Kama ni kumtumikia Mungu tumtumikie, na Mungu atutumie kuinua nchi, Mungu atutumie kuinua familia zetu, Mungu atutumie kuinua hali na ambazo zilionekana kana kwamba zilikufa. Angalia, anamwambia hii mifupa inaweza kuwa hai, anamwambia Mungu wewe ndio unayejua, na anamwambia itabirie. Mungu hakusema nitashuka niinue, la hasha, alisema itabirie. Vivyo hivyo wewe, maana uko katika agano na Mungu, unatabiria hiyo hali na unatangaza nguvu za Mungu katika maeneo yote. Taifa la Kenya alistahili kuwa jinsi lilivyo. Tukiwa pale kama Wakristo, tunastahili kuchukua nafasi yetu na tutangaze nguvu za Mungu katika hili taifa. Haijalishi kiwango kile shetani atakachoinua. Biblia inatuambia kwamba wakati shetani atakuja kama mafuriko, Mungu atainua kiwango, Roho wa Mungu atainua kiwango. Haustahili kuwa na wasiwasi wowote. Mwamini huyu Mungu na utembee na yeye. Ayo madhabahu unasema yameinuliwa kwenu, enda yabomoe, ondoa hayo mapepo, tangaza nguvu za Mungu katika hiyo nyumba yenu, na utangaze malaika wachukue usukani, na utaona maisha yako yakibadilika. Hiyo hali ulio, unachohitaji ni kujielewa. Uko na mamlaka, uko katika agano na Mungu ya kwamba atainua hiyo nchi, atainua popote pale ulipo kupitia wewe. Pahala palipoibiwa atarestore kupitia wewe, wewe unapojielewa. Wakristo, ni wakati na ambapo tunajielewa, tuko na mamlaka, tuko na agano na Mungu, tumeokoka na mamlaka tulipewa. Kwa hivyo hatustahili kuhangaishwa anymore. Acha Mungu na atubariki. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo.
Baba, umetufunza kwamba uko katika agano na sisi na umetupa mamlaka ya kukemea mapepo na kuyaondoa, na pale tunatangaza malaika wako wanachukua usukani. Nasi pia tunajifunza kutembea katika njia zako, na ili tusiruhusu wale pepo wanaoondoka kurudi wakiwa mara saba. Mungu wetu, tuwezeshe Mfalme kulielewa hili neno na kulishikilia katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Barikiwa zaidi. Asante sana kwa kusubscribe kwa hii YouTube channel Benson Mwanza. Wale 450 umesubscribe, Mungu akubariki. Nahitaji wengine zaidi ya 700, nifikishe 1000, na ili tuweze kuendeleza hii injili yake Yesu Kristo. Please na kuomba subscribe kwa hii YouTube channel Benson Mwanza na utakuwa unabarikiwa. Kwaheri kwa sasa.